Uzima, na nafikiri sio rahisi kusahau jina hili la Uzima, Uzima Justin, lakini napenda sana kuitwa Uzima, kuna sababu zake vile vile za kiimani. Lakini kabla sijaanza wasilisho langu, napenda nitumie nafasi hii vile vile kushukuru Baraza la Maaskofu Tanzania, hasa Secretariat ya Baraza la Maaskofu kwa ajili ya kunipatia fursa mbalimbali. Na moja ya fursa ambayo niliipata ni kwamba Katibu Mkuu Dr. Charles Kitima aliniamini akaniambia, kijana wangu, tutakuwa tunazunguka maeneo mbalimbali kujifunza masuala ya chaguzi. Kwa hiyo kwa muda sasa takriban miaka miwili nimekuwa nikienda naye maeneo mbalimbali kuzunguka kujifunza mifumo ya chaguzi, chaguzi inafanyika vipi na matokeo ya chaguzi yanaleta kitu gani ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna tafiti ambazo tulifanya ndani ya nchi, lakini vile vile kuna tafiti ambazo tulifanya Kenya na vile vile tulifanya South Africa. Lakini nashukuru wakati wa kufanya hizi tafiti alinipa uwanja mpana wa kujifunza mambo mengi. Kwa mfano, wakati nilipokuwa Kenya aliniambia maeneo ambayo naweza kwenda kupata habari za ndani za uchaguzi. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi nzuri ya kuwepo Nairobi, lakini na miji mingine mbalimbali ambayo mara nyingi kuna shauku kubwa ya chaguzi au kuna ushiriki mkubwa katika uchaguzi. Lakini hata nilipokwenda South Africa, now the same applies. Alinipa miongozo maeneo ambayo naweza kwenda kujifunza na nilijifunza vitu vingi kuhusiana na chaguzi. Sasa tafiti hizi zimenifungua kidogo kwenye kuelewa masuala ya uchaguzi na nitazungumza machache katika haya ambayo nimeyaelewa huko. Napenda nitumie nafasi hii kusema kwamba katika taifa letu la Tanzania, na hii sizungumzi kwa nia mbaya, nazungumza kwa nia njema. Sisi hapa kwetu bado uchaguzi sio kitu cha maana sana katika taifa letu. Sisi uchaguzi kwetu ni kama kutimiza ratiba, sio kitu cha maana sana. Lakini nimezungumza na watu wa mbalimbali wa nchi zingine, nimeona chaguzi kwao ni maisha. Kama tunavyohangaika kutafuta maji, tunavyohangaika kutafuta umeme, yani nchini kwetu kwa sasa, I'm very sorry to say this one, serikali inaweza kuwa more serious kwenye kutafuta maji na umeme kuliko kuwa more serious kwenye uchaguzi. Sisi uchaguzi ni kama kutimiza ratiba. Leo ukiangalia viwekezo au investment ambayo tumefanya kwenye kutafuta umeme kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere na uwekezaji ambao tumeufanya kwenye kujenga reli ya standard gauge na kununua ndege kadhaa, utaona serikali yetu nguvu iko wapi. Lakini uwekezaji huo hatujaufanya kwenye kujenga mifumo ya uchaguzi. Yaani leo vitu vinavyofanyika ndani ya nchi inakueleza mind of the government, serikali inafikiria nini. We are so confident kutangaza how much billions tumespend kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, kwenye standard gauge, kwenye kununua ndege mpya, kwenye kujenga barabara za lami, lakini we are not confident kusimama na kusema how much are we spending kwenye election, kuhakikisha kwamba election zetu ni nzuri na zinatoa matokeo ambayo ni free, fair na credible. Hiyo itakusaidia kufunguka uweze kujua swala lipoje katika taifa letu. Lakini nitoe picha ya jumla ya Afrika jinsi ilivyo. Hii inaweza kutusaidia. Katika nchi za Afrika hizi ambazo tunazo kwa sasa, tunazo nchi 54. Ukiziangalia nchi hizi nyingi zimeingia kwenye chaguzi shindani kuanzia miaka ya 90 ndio tumeingia kwenye chaguzi shindani. Sasa kuna tafiti ambazo zimefanywa na mimi nilipata nafasi ya kusoma hizo tafiti za chaguzi ambazo zimefanywa, na moja ya taasisi ambayo imefanya tafiti nyingi za chaguzi ni ISEA, hii ya South Africa. Ni taasisi inahusika na masuala ya election monitoring. Hata ukisoma kwenye mitandao utaona. Nilipata nafasi ya kusoma machapisho yao, lakini nilikwenda kwenye library yao ambayo iko Johannesburg. Nilikwenda kusoma machapisho mbalimbali, lakini nilikutana na watumishi wa ISEA, ilinisaidia kupata picha ya Afrika. Afrika, tume za uchaguzi Ziko za aina tatu Afrika. Tume ya kwanza ya uchaguzi ni tume ambayo inasimamiwa na serikali. Naweza kusema kwa Kiingereza tunaita State Controlled Electoral Commission. Tume ambayo inasimamiwa au tuseme inaingiliwa na serikali, tunaita State Controlled Electoral Commission. Na kundi la pili la tume ya uchaguzi inaitwa Semi Autonomous Commission. Ni tume ambazo sio huru sana, lakini kidogo, Semi Autonomous Commission. Na tume ya tatu ni tume huru, Independent Electoral Commission. Kwa hiyo kwa Afrika tuna makundi hayo matatu. Hiyo tunaita ya kwanza State Controlled Commission, Semi Autonomous Commission, na ya mwisho ya tatu tunaita Independent Electoral Commission. Tume hizi zina tofauti kidogo. Tume ya kwanza ya State Control Commission, hii ni kwamba serikali inatoa directives na instruction kwenye tume hiyo. Hizi ndio tume nyingi ambazo zipo Afrika kwa sasa. Ni kwamba tume hizi zinaanzishwa kama department ndani ya serikali. Wajumbe wake wanateuliwa, tume wanateuliwa na serikali, lakini serikali inakuwa na sauti ya mwisho au mamlaka ya mwisho kwenye tume hizo. Mfano wa nchi ambazo zina hizo State Control Commission ni nchi ya Uganda, nchi ya Zimbabwe, nchi ya Rwanda, Burundi, Sudan na vile vile na sisi hapa kwetu. Hizi State Control Commissions ni tume ambazo wajumbe wake wanapatikana kupitia serikali au nyingi wanateuliwa na marais. Kwa mfano ukienda Uganda, wajumbe wa tume wanateuliwa na rais. Hata sisi hapa kwetu mfumo ambao tulikuwa tunao nitaueleza baadaye kidogo, lakini wajumbe wa tume wanateuliwa na rais, na sauti ya mwisho tume inakuwa chini ya waziri. Ni siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia kwamba wewe unajua kwamba tume yetu uchaguzi iko chini ya waziri? Akaniambia sifahamu. Nikamwambia msoma sheria tulionayo inasemaje? Inasema kwamba tume itawajibika kwa waziri. Na sasa waziri ambaye anahusika na tume kwetu ni waziri wa utumishi. Tume iko chini ya waziri. Kwa mfano hata kuunda mfumo wa secretariat ya tume, mfumo wa wale watumishi wa tume, ule mfumo unaundwa na waziri, sio tume yenyewe inaweza kuunda. Maanake hata staffing ya ndani inapangwa na waziri, na waziri ni mwanasiasa, na wajumbe wa tume wanapatikana katika kwa baraka ya rais. Hivyo hivyo kwa ukiangalia kwa Uganda, ukiangalia Rwanda, ukiangalia Zimbabwe na nchi zingine. Tume ya pili inayofuata inaitwa Semi Autonomous Commission. Ni tume ambazo ni huru kwa maeneo fulani, lakini sio huru kwa maeneo yote. Ina uhuru kwa kiasi fulani, inaitwa semi autonomous. Moja ya tume, mfano wa hizi tume ni kama tume ambayo iko Malawi na tume ya Zambia na Msumbiji kwa sasa. Hizi ni tume ambazo tunaziita Zambia, Malawi, Msumbiji. Hizi ni tume ambazo ni semi autonomous. Wana mamlaka katika baadhi ya maeneo ambayo hawawezi kuingiliwa na serikali. Na tume ya mwisho tunaziita ni Independent Electoral Commission, tume huru za uchaguzi. Sasa nataka leo niseme kitu kimoja. Uhuru wa tume sio jina. Uhuru wa tume ni yale ambayo yanafanyika ndani ya tume. Tume huru kwa sasa ambazo tumeziona na tafiti zinaonyesha ni tume ambayo ipo Kenya, ni tume huru, tume ambayo iko South Africa, tume ambayo iko Ghana na tume ambayo iko Namibia na Mauritius. Hizi ni tume ambazo ziko huru. Kwa nini? Moja, tume hizi zina watumishi wake katika ngazi mbalimbali. Tume ndio zinaajiri watumishi. Tume hizi hazitumii watumishi wa serikali. Ukienda Kenya, ukienda South Africa au Namibia au Ghana, tume ya uchaguzi inatangaza nafasi za watu kuomba kujiunga na tume hizo. Kwa hiyo inachukua watu kulingana na merits, sifa, na tume hiyo ina mamlaka dhidi ya watumishi wake. Leo haiwezekani akatokea mtu labda ni waziri akatoa directives yoyote kwa tume. Hapana, ni tume ambazo ziko independent na bajeti yake haitegemei bajeti ya mzunguko ule wa wa ndani ya wizara kuiombea tume. Hapana, inapata bajeti yake moja kwa moja na bajeti hiyo haingiliwi. Ukitaka kuelewa mfumo wa jinsi tume hizi zinavyopata fedha, angalia jinsi CAG anavyopata fedha. CAG anapata fedha moja kwa moja na haingiliwi. Hakuna uwezo kusikia siku moja kuna waziri anawasilisha kwenye bajeti yake kwamba ana bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Hakuna waziri mwenye mamlaka hiyo. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inapata bajeti yake moja kwa moja na haitegemei wizara fulani. Kwa hiyo tume hizi nazo zipo katika sura hiyo. Sasa katika baada ya kufanya utafiti huo na kugundua yote hayo, kitu kingine ambacho tulikiona ni kwamba tuliona kwa nchi yetu, ili tuweze kufanikiwa kama taifa, tunahitaji kutoka kwenye tume ambayo inakuwa controlled na serikali kwenda kwenye tume ambayo iko huru. Kwa hiyo hata sisi tulitoa mapendekezo namna gani tunaweza kupata tume huru. Sasa niseme leo kimahususi ni kwamba wakati tunatoa mapendekezo yetu sisi tulielewa baadhi ya mambo. Mara nyingi kwa nini unakuwa na tume ambayo inashikiliwa kama na serikali? Ni kwa sababu nchi zetu hizi viongozi wengi wana uoga, wana hofu kwamba tume ikiwa huru, tume hiyo itasababisha wao wasiweze kupata nafasi za kisiasa ambao wanazitaka. Mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa sisi wakati tunatoa mapendekezo yetu kwa watu wa serikali na watu wa tume, si tujielekeza katika eneo moja tu. Eneo hilo ni lipi? Si tulisema kwamba tunahitaji uhuru wa tume katika eneo la kituo cha uchaguzi. Hatukuongea mambo makubwa ya kitaifa, hapana. Tulisema tunataka uhuru wa tume katika eneo la kura, kupigia kura basi. Na tulisema nini? Ya kwanza tulisema katika eneo la kupigia kura kuna mawakala ambao wanapaswa kuingia. Kuwe na uhuru wale mawakala kuruhusiwa kuingia na kufanya majukumu yao. Lakini katika eneo la chini vile vile tulisema kwamba wakati fomu zinatolewa za wagombea kugombea, wale wanaohusika na tume ya uchaguzi, zile fomu wawe na jukumu za kuzihakiki zile fomu. Wakishaona ziko sawa ndio waziruhusu ziingie. Asipokee mtu wa tume fomu ya mgombea wakati anajua ina makosa, asubirie ule mgombea kuja kuenguliwa. Kwa sisi tulitoa mapendekezo na maoni yetu katika ile eneo kwamba moja ya jukumu la tume ni kuhakiki kama fomu iko sawa, na akisha ikubali kwamba iko sawa ndio aruhusu ingie. Kama ina mapungufu wamwelekeze mgombea namna ya kuondoa yale mapungufu, alafu ndio fomu ingie. Kwa nini tulisema hayo? Tumejifunza kupitia Kenya na South Africa. Mimi nilipokwenda Kenya nilipata bahati moja, niliingizwa katika ule mfumo wa uteuzi wa wagombea kwenda kuangalia unaofanyika Kenya. IEBC, tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya, wanaruhusu namna mbili ya kuingiza fomu kama mgombea. Moja, unaweza kuingiza fomu yako online. Mbili, unaweza kupeleka fomu yako physically. Ukiingiza fomu yako online kama mgombea, wanaisoma fomu yako, wanakuambia ndugu Uzima, nani ulikuwa unagombea nafasi ya ubunge, lakini katika fomu yako kuna maeneo hapa hayako sawa, hebu yarekebishe. Naona umeandika jina la chama chako lakini hujaandika vizuri, hebu rekebisha haya maeneo. Unarekebisha, alafu inapokelewa. Ukipeleka physical the same applies. Kama ina makosa unapewa fomu nyingine uijaze vizuri. Kwa hiyo tume kule kama Kenya na South Africa wanavyoipokea fomu ni fomu ambayo iko complete. Sio tena mtu atakuja kusema huyu mwengueni sababu fomu yake ina makosa. Hapana. Kwa nini? Kenya na South Africa wamejiwekea malengo kwamba wagombea wakiwa wengi ni mafanikio ya tume kwao, kwamba tume inakubalika na ina ushawishi kwa watu. Sisi hapa malengo kidogo ni tofauti. I'm very sorry to say that. Lakini kwa sababu tupo katika upendo, haki na amani, au haki, upendo na amani, ni vizuri tukazungumza mambo yote katika ukweli wake. Kwa sisi tulisisitiza uhuru wa tume katika eneo hili la chini, kwenye kutoa fomu, kwenye kuruhusu mawakala waweze kuingia, haki za msingi, haki za binadamu zisiweze kuvunjwa. Na wengi tunafahamu uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 na 2019, hata viongozi wa serikali wamekuwa wakiusemea, ni uchaguzi ambao ulikuwa una maonezi mengi sana. Mtu anapeleka fomu, anaambiwa ofisi imeshafungwa. Mtu anapeleka fomu, fomu inapokelewa, alafu baadaye anaambiwa fomu yako ina mapungufu. Palikuwa na mambo mengi ya maonezi ya haki. Kuna kitu kimoja ambacho sitakisahau ambacho Father Kitima alinifundisha na leo naomba nikiseme kwenu, na nataka nikiseme kila mtu asikisahau. Sikiliza niwaambie, sisi ni nchi ambayo tunapenda sana kupata maendeleo. Kila siku mikakati mingi ya serikali, sera nyingi za serikali, tunasisitiza namna gani tunaweza kutoka kwenye umaskini. Sikiliza niwaambie, hakuna mtu anaweza kutoka kwenye umaskini kama hatendi haki. Never on earth. Taifa lisilotenda haki ni taifa ambalo linajichimbia kaburi la umaskini. Tutasema mengi, lakini kama watu wanalia, kuna machozi, mioyo ya watu inavuja damu, hata tufanye nini, hatuwezi kutoka kwenye umaskini. Sababu kutoka kwenye umaskini ni matokeo ya kutenda haki. Anayetenda haki, Mungu anamjalia rehema zake, na moja ya rehema za Mungu ni mafanikio au ni maendeleo. Kwa hiyo niliangalia, na Father alinisaidia wakati nasoma baadhi ya tafiti, alinionyesha, angalia hizi nchi ambazo zinatenda haki, tafuta nchi zote ambazo zinatenda haki, angalia kiwango chao cha maendeleo kipo juu sana. Tafuta nchi zote ambazo hazitendi haki, zinazoonea watu, zinazopuuza haki za watu, hizo ni nchi ambazo kimaendeleo ziko chini sana. Leo kuna mfano wa nchi ndogo tu Afrika kama Mauritius na Botswana. Nenda kwenye hizo nchi, utaangalia jinsi haki inavyotendeka, utaona jinsi watu wanavyoheshimiwa, utaona uchaguzi wao unavyochukuliwa kama ni jambo zito la kitaifa. Leo niwaambieni, kuna siku tumesoma kwenye ripoti, na hiyo ripoti na nyinyi mtaona, someni ripoti ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kuna baadhi ya majukumu ya tume ya uchaguzi yalishindwa kutekelezwa kwa sababu hapakuwa na fedha. Kwa mfano, tume inapaswa kufanya uandikishaji mara mbili kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Ilifanya uandikishaji mara moja tu, kisa hakuna fedha. Lakini huyo mtu ambaye ana fedha ya kuandikisha wapiga kura, huyo ni mtu ambaye unasikia najenga barabara kutoka Tabora mpaka Sumbawanga, kilomita 256, bilioni 256. Lakini huyo mtu anashindwa kutoa milioni 800 ya kuandikisha wapiga kura, lakini anatumia bilioni 256 kujenga barabara ya lami. Ni nani anayemjengea barabara hiyo? Kama uwekezi katika yale mambo ya muhimu, unajenga ya nini? Leo mafarakano yakitokea hapa nchini, hiyo barabara itasaidia kitu gani? Kwa hiyo ukaangalia sisi ni kwamba kwenye miradi ndio tumeweka akili zetu, tumeweka fedha zetu zote, lakini kwenye mambo ya kujenga utaifa, ya kufanya watu wawe moja, ya kuleta amani, ya kuunganisha watu, hayo mambo hatuweki fedha. Tunaweka fedha kwenye mambo ya kuonekana kwa macho, ya kushikika. Ni sawa na baba nyumbani ambao haoni haja ya watoto kula, lakini anaona haja ya kujenga nyumba nzuri ya kifahari, aonekane kwamba huyu baba ana maendeleo. Itasaidia nini kuwa na nyumba nzuri, lakini nyumbani kwako watoto mioyo imekunjamana hivi, watoto wanalia nyumbani, baba ni mkorofi, baba ni mkali, anapiga mama, anapiga watoto, anaonea watu nyumbani. So tuangalie kama taifa, priority zetu ni zipi? Ni kuunganisha watu, ni kuleta amani, ni kuleta umoja, au ni kitu gani? Kwa hiyo tafiti hizi wakati nazifanya zilinifungua akili kuanza kuelewa. Siku moja wakati natoa wasilisho langu, mtu mmoja akaniuliza swali. Akasema, nyie mnasifia Kenya kwamba Kenya ni wazuri kwa uchaguzi, hamuoni machafuko ambayo yako Kenya kila siku? Sikiliza niwaambie, kabla sikwenda Kenya kufanya utafiti, nilikuwa na mawazo haya haya kwamba Kenya ni nchi ya vurugu. Nilipoingia ndani nikagundua ukweli. Kenya inafanya chaguzi katika level 6 uchaguzi. Ya kwanza ni MCA ambayo tunaita ni Members of the County Assembly, madiwani.
Ya pili ni senators, ya tatu ni nani? Members of the parliament au wanaitwa members of the National Assembly kama wabunge, alafu wanafanya kwenye level ya governors, na ya mwisho ni level ya nani? Ya rais. Hizo ndio level zao, nafikiri level 5 za uchaguzi. Ukienda Kenya, level ya MCA, level ya member of the National Assembly kwa maana ya mbunge, level ya senators, level ya governors, hakuna shida yoyote. Kenya wana shida moja tu kwenye level ya mwisho, level ya urais. Na Wakenya huwa wanachogombana ni nini? Watu wengi wafahamu. Sio matokeo ya uchaguzi, hapana. Kenya wana shida za kihistoria. Shida yao ni ipi? Yaani leo mimi nikienda kugombea udiwani Kenya, naenda kwenye jamii yangu. Sasa ile jamii yangu ya pale inapenda mimi nipate ile nafasi kwa sababu mimi ni mtu wao. Kwa hiyo hawana shida. Sasa nikienda kwenye level ya urais, level ya urais ukisimama pale kama rais, jamii inasema huyu sio mtu wetu. Mambo ya ukabila. Jamii ya huku inasema huyu sio mtu wetu. Kwa hiyo pale wanachogombanaga kule juu ni mambo ambayo sio halisi. Huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu, lakini hawagombani kwenye masuala ya matokeo ya uchaguzi. Kenya hakuna ugomvi wa matokeo. Kila mtu anajua kwamba fulani alipata nyingi kuliko mimi, sababu jamii yake ni wengi kwa idadi kuliko mimi. Lakini sasa wanagombana kwa sura zile za ukabila, nani yuko juu yetu? Yaani Kenya iko hivi. Ili umuongoze mtu Kenya, lazima huyo mtu atokane na wewe. Kwa hiyo wewe kama utokani naye hatakubali muongoze. So hiyo ndio debate walionayo kwenye level ya urais pale juu wanachogombana. Lakini hawagombani votes. Ndio maana kila siku ajenda inabadilika. Tasema fungua seva, itaama, gharama za maisha zimekuwa ngumu, wataama, wataenda kwenye finance bill. Kwa hiyo hawaongelei votes kwa maana idadi. Anajua kabisa huyu alipata nyingi kuliko mimi. Lakini sasa jamii yangu inanitaka mimi niliyoko mbele nimpinge huyu. Sababu nikimkubali jamii yangu haitanikubali mimi. Mnaelewa? Kwa hiyo hawapo kwenye issue ya votes. Kwa hiyo wakati najibu hili swali vile vile nikawaambia watu kwa utani. Nikawaambia Tanzania ni kama pressure cooker. Pressure cooker. Kenya ni kama jiko la gesi. Ukiwasha gesi inawaka pap, inaanza kupika pa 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 pa. Unaona vitu kwa nje. Lakini pressure cooker ni kwamba vitu vinapikwa ndani lakini uvioni. Watanzania wengi ukiwaangalia inside wananungunika, wanaumia. Lakini kama pressure cooker, yale nilionayo ndani haiwezi kuexpress nje. Nitaonekanaje? Mimi nikiwa na laumu leo nitaonekana vipi? Kwa hiyo ni kama pressure cooker, wamezibwa pumzi. Wengi wanalalamika, lakini iko ndani. Sasa hakuna taifa ambalo ni hatari kama la pressure cooker. Sababu siku ule mfuniko wa juu utakapofetuka, mambo yao sio ya kitoto. Lakini huyu anayepika na gesi inaonekana nje, kama kuna shida gesi imezidi unaweza kuipunguza maana unaiona. Lakini huyu anayeungulia ndani, siku mfuniko ukilipuka bila maandalizi, hatari yake sio ya nini? Sio ya kawaida. So that is how we are. Sisi ni kwamba tumefundishwa kuvumilia. There is a problem ndio, lakini tunafanyaje? Tunavumilia. Unajua kabisa kiongozi ulionayo hakutokana na matakwa ya wananchi, lakini unavumilia. Tunafanyaje sasa? Ukisema hivi nitaonekana vipi? Kwa hiyo niseme kwa ujumla ni kwamba wenzetu wameinvest kwenye chaguzi kwa ajili ya kuunganisha taifa, na wenzetu wameona uchaguzi ni kitu cha muhimu sana, lakini sisi mpaka sasa akili yetu nyingi ni kwenye miradi. Sisi miradi ni vitu vya muhimu sana. Ni sawa na baba anayejenga nyumba, lakini watoto wanaishi njaa nyumbani. Nimalizie kwa kusema tutakuwa na wasaa mzuri wa kujadiliana mitazamo mbalimbali, lakini tuangalie sheria zile ambazo zimepitishwa kwamba je, zinakidhi matakwa au hayakizi matakwa. Tuangalie masuala hayo kwa ujumla. Lakini kingine cha mwisho baadaye ambapo nitakuwa na nafasi labda ya kusema ni kwamba nitaeleza kidogo hizi tume za wenzetu zinafanyaje kazi, muundo wake wa kisheria ukoje ndani na kazi zao zinafanywa vipi, ili tuangalie na sisi kama tupo ndani ya hayo au tupo nje ya hayo.